Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amewataka vijana kujituma na kuweka bidii katika shughuli mbalimbali za kujipatia kipato na taifa kwa ujumla, na kuacha tabia ya kukaa maskani ya kupiga soga na watumie fursa zilizopo katika mkoa huo ikiwemo utalii na kadhalika. Amesema hayo katika uzinduzi wa Baraza Kuu la Vijana UVCCM mkoa wa Kaskazini Unguja, na kusema kuwa kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kuwa mkoa huo unabadilika kutoka mkoa wa mwisho katika kila jambo zuri, hasa elimu, na kuwa mkoa wa kwanza.
Na ili itekelezwe dhamira hiyo kwa vitendo, sisi tunaomsaidia kazi kwenye maeneo yetu ni lazima tuchape kazi sana. Lakini ili tuchape kazi vizuri, vijana mna jukumu kubwa la kutuunga mkono katika utekelezaji huo. Kwa upande wa vijana wa CCM, kwa maana ya UVCCM, muna majukumu mawili. Jukumu la kwanza, nyinyi ndio dhamana ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo kama mna dhamana ya Chama cha Mapinduzi, ni lazima mutimize jukumu la pili la kuhakikisha kuwa mnaisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkishindwa kusimamia, maana yake ni kwamba maendeleo na mafanikio yaliyotarajiwa hayatafikiwa. CCM oye! Oye! Mkoa wa Kaskazini Unguja oye! Oye! Ndugu viongozi, baraza hili la UVCCM mkoa wa Kaskazini Unguja lina jukumu kubwa na lina dhima kubwa kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine wote. Kitaifa kwa sasa, mbali ya baraza la vijana lile la serikali, nyinyi ndiyo mnaowakilisha vijana katika kila ngazi. Ndiyo maana mna viongozi. Kuna mbunge anayewakilisha vijana katika mkoa na katika taifa. Mimi binafsi sitokubali kuona kwamba mkoa huu ndio unaoongoza kwa uwekezaji wa utalii ndani ya nchi hii, halafu mkoa huu unaongoza kwa umasikini na vijana wasio na ajira ndani ya nchi hii. Kamwe jambo hilo sitalikubali.
Awali akimkaribisha mkuu wa mkoa huo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kaskazini Unguja Pandu Salum Sungura ameeleza hatua waliofikia katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana na viongozi wa UVCCM mkoa.
Moja ya vijana wa Kaskazini una changamoto nyingi sana. Nakumbuka tulikaa kikao cha Baraza Kuu Taifa tukaazimia, au kikao kiliazimia kwamba mikoa yote ya Tanzania iweze kujenga nyumba za watumishi katika eneo husika. Tuanze na mikoa, lakini tuanze na wilaya. Sehemu ya mkoa tayari tumeshatafuta eneo, lakini pia tumeshaanza process ya chini kwa maana ya foundation. Lakini wilaya zote mbili, nakumbuka wilaya ya Kaskazini A ndiyo ambayo inafanya process sasa ya kutafuta eneo la kuweza kujenga hiyo nyumba ya utumishi. Lakini wilaya ya Kaskazini B na wao ndio wanaenda katika vikao vya kuona namna gani waweze kulifanikisha hili. Sasa hili ni changamoto kubwa sana ambayo sisi vijana au sisi jumuiya inatukabili kwa wakati huu. Lakini imani yangu na matumaini yangu, mgeni njoo mwenyeji apone.
Kwa upande wake, mbunge mteule wa vijana Mheshimiwa Amina Bakari Yusuf ameahidi kushirikiana na vijana ili kuwapa taaluma na kuwawezesha kuwasaidia vijana hao katika kuanzisha miradi mbalimbali, huku Ratifa Hamis Juakali amewataka vijana kumpa ushirikiano mkuu wa mkoa huo kutokana na utendaji wake wa kazi.
Tumejipanga vizuri jinsi ya kuweza kuwasaidia vijana, lakini pia kuweza kuwabadilisha kutoka katika hatua moja kuwapeleka katika hatua nyingine. Nikiwa mimi ni mbunge wa vijana wa Tanzania nzima, lakini niwaahidi vijana kwamba nitashirikiana nao kwa dhati kuweza kuwasaidia, kwa sababu mkoa wetu wa Kaskazini Unguja umekuwa ni mkoa ambao wa nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo kwa sasa tukishirikiana na mkuu wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ambaye yupo tayari kusaidia vijana Yupo imara kuweza kuwavusha vijana walipo na kwenda katika sehemu nyingine. Lakini tutawabadilisha vijana kupitia katika nyanja tofauti, ikiwemo nyanja ya kuweza kuondosha mitazamo yao, kwa sababu vijana wengi wana mitazamo hasi kuona kwamba ajira ni ile ya kuajiriwa serikalini tu.
Mmepata bahati kwanza ya kupata mkuu wa mkoa ambaye ametoka katika mkoa wetu wa Kusini. Ni mwenzetu ambaye tunamfahamu. Mkuu wa mkoa huyu ni mchapakazi, mkuu wa mkoa huyu alitulea vijana. Mimi binafsi alipoondoka katika mkoa wangu nilisikitika sana, lakini tunasema muda mwingine kazi ya chifu inakuwa haina makosa. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu sana uteuzi wa rais, lakini binafsi nataka niwaombe sana, mtumieni sana mkuu wetu huyu wa mkoa. Ana imani kubwa na vijana, anatupenda sana vijana, na imani yangu kwamba mtampa mashirikiano ya kutosha.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.